Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa Ighembe FM, jina langu ni Gabriel Mokoma na tuko katika uwanja wa Kitenge, na leo chairman wa Kingston FC ameweza kuja kwa siku ya pili mfululizo katika kuhakikisha kuwa timu hiyo imeweza kugaragaza na timu hapa ya Buguta. Kwa hivyo moja kwa moja naweza kuona chairman ndo huyo anakuja, kwa hivyo tutaweza kupata mazungumzo mubashara na chairman wa tuweza mazungumzo mbashara naye chairman wa Kingston FC ili tuweze kutuelezea mawili matatu. Je, ilikuwaje akaweza kufika hapo? Acha niweze kumngoja kumsubiri tu aweze kufungua lango lake la gari na niweze kuzungumza naye. Habari ya kushinda bwana chairman.
Salama. Salama.
Karibu katika Ighembe FM.
Yes.
Hujambo? Na leo ni siku ya pili tumekuona umefika hapa. Jana ulikesha ukarudi nyumbani ukiwa very late, na leo pia umejitolea ukakuja mahali hapa ili tu kufanikisha mchezo huu wa Kingston. Angalia kamera 1 pale uweze tu kutuelezea ilikuwaje na unatarajia nini siku ya leo?
Kwa majina narudia tena Christopher Shangaishi Mwanjala, mimi ndio chairman wa Kingston na nilikuja hapa juzi nikileta mipira kwa vijana wetu wa timu zile mbili ya Rocks na Buguta FC, na nikawa promise kwamba nitaleta timu ya Kingston. Leo ndio hiyo siku. Nilisema na nimetenda, nimeleta timu ya Kingston na tukasema tutakuja. Tumekuwa jana Ndome Mbololo, tume talent spot kule, tumepata maplayers wawili. Leo pia nimekuja hapa kufanya talent spotting na mimi nina uhakika leo pia nitatoka na players wengine ili tuendeleze kukuza timu yetu ya Kingston na kuhakikisha Kingston inabeba sura yote ya Voi, ambapo itakuwa imechukua players pia kutoka hapa Buguta na kuhakikisha kwamba tukifika FKF Coast League pale Mombasa tutakuwa na maplayers wengi kutoka eneo hili letu la Voi. So nilisema nikasema nitarudi nilete timu na nimeleta. Na leo nimekuja tucheze, tunahakikisha kwamba vijana wetu tunaweka busy na tunaondoa ile dhana ya kwamba wanakuwa akili zao zimetekwa na mambo na kufanya mambo ya madawa ya kulevya. Lakini sasa hii tunaweka busy, walipo hapa wanakuwa busy, at least wanaweza kufanya mambo ya mpira na kandanda hii kabumbu. Tunataka tuhakikishe vile tutakuza hii kabumbu na kusema vijana wetu tuwaweke kwa vizuri na wakuwe watu wanapendana. Tunatengeneza bonding na vijana hao. So nimechukua fursa hii kama Ighembe FM director na kama chairman wa Kingston kusema kwamba tutahakikisha tunatunza talanta na kukuza talanta za vijana wetu.
Ndio, kabla hujaweza kumalizia bwana director, ningependa tu nikuulize tu swali moja. Je, lengo lako la kukuza talanta kaunti ya Taita Taveta ni lipi?
Kwanza nataka nihakikishe kuna talanta nyingi zimepotelea hapa vijijini, especially hapa Rukanga ni wapi. Nataka nihakikishe kukuja kwangu ku talent spot, niko na mikakati ya kuhakikisha kwamba ninatengeneza kukuwe na vijana nachukua hapa, na nimekuwa na mikakati na mashirika nje. Niko na klabu ya Bayan, niko ushirikiano nao wa karibu, na nitapenda wale ambao nitachukua mostly nihakikishe kwamba wengine wao wakibahatika, hata wengine hawatabahatika kwenda nje, lakini nitahakikisha wamepata nafasi za hapo Kataska, Bandari, waonekane tunapoenda katika mchezo huu. Wale ambao nita talent sport hapa tukiwa tunacheza kule Mombasa, at least wataonekana na talanta yao itaonekana na kuchukuliwa na watu pale kutoka katika kabumbu ile inachezwa kule Mombasa. So nina imani wale players nitachukua hapa wataweza kuongeza nguvu katika timu yangu ya Kingston.
Ndio, bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo ndiye director wa Ighembe FM. Neno moja kwa wasikilizaji, kwa watazamaji wa Ighembe FM. Mwambie neno moja watazamaji, wasikilizaji wetu.
Neno moja, watazamaji wa Ighembe FM, naomba tuweze kukuza station yetu ya Ighembe, tuweze kushirikiana. Hii station sio ya Sagala peke yake, itakuwa station kubwa ambayo itakuweza kukava eneo hili la Taita Taveta. So saa hizi tumeanza, tunakuwa polepole, tuendelee kushikilia station yetu hii. Tunahakikisha tutakuza sio kabumbu peke yake, lakini pia tutahakikisha wasanii vijana tunakuza vipaji vyao, tutakuza pia uigizo, tutakuwa na production, tunafanya michezo ya kuigiza vijana, tunajaribu kukuza talanta zao wajue wanaigiza. Alafu pia tutahakikisha pia hizi ngoma za kitamaduni, culture zote ambazo ziko within Taita Taveta zitajulikana kupitia Mwazindika, Kirindi na zozote zile ambazo zinafanywa zinachezewa hapa Taita Taveta zitajulikana kupitia station yetu ya Ighembe FM.
Kirindi, Mwazindika. Ndio, asante sana bwana Director Mwanjala, asante kwa muda wako. Tutaweza kupatana nawe baadaye baada ya mechi hii ya Kingston, tuzungumze mengi na pia tutakuwa na mahojiano mubashara na baadhi ya wachezaji wa timu yetu ya Kingston. Ndio, asante sana na kutakia siku njema. Na mpenzi mtazamaji, basi tuko katika uwanja huu wa Rukanga, uwanja wa Kitege, kunradhi, uwanja wa Kitege eneo hili la Kasigau, na tumekuja na timu nzima ya Ighembe FM. Na kufikia hapo sina mengi na kurudisha kwako studio. Jina langu ni Gabriel Mokoma.